Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi al-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, tumekusanyika kwenye hauli ya al-Imam al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad bin Suleiman bin Said al-Alawi. Bwana huyu kanasibika na kabila hili la al-Alawi, ni katika makabila ya Oman, na babu yake Bwana Suleiman ndiye aliyegura, aliondoka katika mji ulioitwa Yunqil, ndani ya Oman Muscat, akaja Zanzibar hapa kwa ajili ya kuhama. Bwana huyu alizaliwa mwaka 1000, yani nakusudia Sheikh Suleiman al-Alawi rahmatullah alayhi, mwaka 1303, baada kuwa baba yake ameshaingia katika Sunni na akawa ameingia ndani ya dhehebu la al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu wardahu. Kwa hivyo Sheikh Suleiman amezaliwa hali ya kuwa ni Sunni Ash-Shafi'i madhhaban, wakati babake akiwa kishaingia katika usunni. Bwana huyu alikuwa yuko Kazole, alianza kusoma pale kwa shekhe wake Sheikh Khalfan bin Muhammad al-Mulaqab biHaji Suwaidi, alikuwa akiitwa Al-Haji Suwaidi shekhe wake. Kasoma kuinukia kwake kwa bwana huyu, na katika ubarobaro wake ujana wake kachukua elimu nyingi, lugha, adabu na tafsiri na tasawuf. Na kusoma kwa bwana huyu ilikuwa ni kuongozwa na Sayyidina al-Imam al-Muhaqqiq al-Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, ndio alimwelekeza akaenda akasoma kwa huyu Al-Haji Suwaidi, akasoma kwake hapo, kisha akawa anakuja mjini kutoka Kazole kwa miguu takriban ni maili 12, anakuja kwa miguu kusoma darasa zake, kisha anarudi zake Kazole. Leo wewe hapo kama kutoka hapa kuna darasa msikiti Makuti, wiki mara mbili utatafuta chombo msikiti Makuti, alipokuwa yule mwenye kule ndio msikiti wake, utafuta chombo upeleke msikiti Makuti. Yeye anatoka huko Kazole kwa miguu anakuja zake mjini, rahmatullah alayhi. Akasoma na bwana huyu Mwenyezi Mungu alimpa akili kali na hifadhi kali, na bwana huyu kisha akaingia kusoma kwa Al-Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, kama alivyoeleza Al-Habib Abdul Qadir Al-Junaidi rahmatullah alayhi, anasema akachukua sana kwa Al-Habib Ahmad bin Sumait, Sheikh Suleiman Al-Alawi, kisha akachukua na kwa Sheikh Abdullah, akachukua kwa Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani. Wenyewe anasema tena nafupisha fupisha, siku zote nasema habari za mabwana hawa ni ndefu na kuziweka kichwani vichwa vyetu hivi vishakuwa vibovu, lakini tunasema tulojaliwa kupata kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na sisi tupate baraka zao. Hakuna jingine lolote tunalozengea isipokuwa ni baraka zao. Huyu bwana alikuwa na akili kali sana, akasoma kwa Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani huyu Al-Allama, na akampa ijaza nyingi na akamweka pahala pake asomeshe. Ukisikia mtu ukawekwa kwenye pahala pa shekhe, basi ujue mpaka na wale wanafunzi wa shekhe pia wanakuwa ni wanafunzi wake bwana. Pia akasoma kwa Shekhe Abubakar Al-Allama Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdullah Bakathir. Pia Kampa ijaza alizompa na akamweka mahala pake asomeshe, na alimchukua hasa enda kasomeshe madrasa Bakasir, asomeshe balagha na mantiki. Hii ndio ilikuwa bahari yake kuu, na nahwu. Bwana huyu kasoma nahwu sana sana sana. Kitabu cha Mutammima al-Ajurumia kakisoma mara 60. Kitabu Mutammimatu al-Ajurumia kakisoma mara 60. Nenda dukani, kama ukikuta kitabu mwambie nataka kuona kitabu cha Mutammima al-Ajurumia, kitizame, alafu wewe tia katika kitabu, kakisoma mara 60. Maneno haya amempa mwanafunzi wake na mimi ninamkubali. Sheikh mwanafunzi wake Sheikh Suleimani anaitwa Sheikh Shaban bin Zahran bin Ahmed, alikuwepo kisomesha hapa. Huyo bwana nilikuwa nikienda kusoma kwake kule wapi Mpendae, anasema kasoma kairibu Dahalani. Ile Dahalani ni sherehe ya Matn Ajurumia. Kairibu Dahalani, anasema wakati kwa Fazoli kwa Sheikh Suleimani mara 15. Kaiulizia Dahalani dukani sherehe ya Jurumia, nataka kuona sherehe ya Dahalani ya Said Ahmad Dahalani ya Jurumia, itizame ile, alafu kairibu toka mwanzo. Alkalamu mubtada marfuun alamatu rafi dhammatu dhahira fi akhiri, huwa lafdhu huwa dhamiru faslu au huwa tunasema mubtada au thani, mpaka mwisho wa kitabu akakimaliza. Akarudi tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara 15. Sheikh Shaban huyo kasoma kwa Sheikh Suleimani al-Alawi. Zama tusikilize vizuri watu walikuwa wakifanya kazi hao. Sheikh Suleiman akawa anasomesha sana hapa msikiti Gofu. Msikiti huu ulikuwa maamur, kuna darasa asubuhi, kuna darasa mchana, kuna darasa jioni, kuna darasa magharibi, kuna darasa za usiku mwingi ambazo sasa hivi sisi wapi tuweza mambo hayo za magharibi zinatushinda, tunaenda kuchezea simu na kuzama TV, tunaweza kuinuka mtu usiku mwingi. Bwana huyu akimsomesha hasa Al-Allama Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi usiku hapa, ikifika saa 8 ya msikiti tu au 7, akisomesha kwa Ihya Ulumuddin walioshuhudia katika wanafunzi wake. Huyu bwana kasomesha wanafunzi wengi sana, alikuwa na huruma sana, wakati wake mwingi akitumia katika kusomesha. Sio sasa hivi mashehe wakati wao mchache ndio wanasomesha. Mashehe wa sasa hivi potelea mbali kama atakasirika, wakati mchache mashehe sasa hivi ndio wanasomesha, wakati mwingi yuko na mipangilio yake ya kidunia, wakati mchache wanasomesha wao, wakati mwingi wakiutumia, mpaka ikaja kadhia kwamba ilipelekwa habari ukutani, mkewe kama haya ilithibiti kulalamika kwamba huyu bwana, je, hivi ndio elimu na mashehe ndio wanavyosema hivi, watu wakae mbali na wake zao. Huyu bwana akiinuka usiku akija msikitini kusomesha darasa. Kuna darasa nyingine zilikuwa karibu na alfajiri, akisomesha mpaka inaingia alfajiri, watu hao wanakwenda kusali misikitini kwao. Wapi na wapi mabwana hawa na sisi. Sheikh Suleiman al-Alawi katoa wanafunzi wengi, kesho na wanafunzi wachache tu. Mmoja ni huyu Sheikh Shaban bin Zahanan bin Amir rahimahullah, kwa maarufu anaitwa, mtu kuita jina hilo si barabara, lakini kwa vile hawezi kutambulika mpaka umtaje ile sifa yake, itakuwa si vibaya kusema vile. Alikuwa anaitwa Mabalanga, wanamjua watamjua, watamkumbuka. Kasomesha hapa tafsiri, kasomesha darasa la mchana Ramadhani. Huyu bwana alikuwa yuko hodari sana kwa nahwu na sarf na balagha, na zote kachukua kwa Sheikh Suleiman al-Alawi. Sheikh Suleiman al-Alawi kasoma pia kwa Ibn Umar Al-Qutb Ibn Umar bin Al-Habib Ahmad bin Bakr bin Sumaiti, kasoma na kwa Sheikh Muhammad bin Umar, kwa Sheikh Umar Muhammad bin Umar Al-Lomri, kasoma kwake bwana huyu, kachukua ijaza, kasoma kwa walio wengi, na kila mmoja kasoma vitabu sijui mara ngapi, na vitabu vikasoma vyote vitabu vikubwa vikubwa mwanzo mpaka mwisho. Vitabu sasa hivi ala mashaka sasa hivi havisomeshi hivyo vitabu hivyo, tutavisikia na tutavitizama, na kama mtu atakuwa navyo nyumbani atakuwa anavitizama, akifungua atatizama faras au atatizama mukadima tu basi. Tukisoma kitabu mwanzo mpaka mwisho haiwezekani sasa hivi, haiwezekani.
Lazima tukubali msalimu amri. Hawa watu ndio wale ambao Mwenyezi Mungu aliwakunjulia, kama alivyotuambia mshairi, idha halat al-inayatu qalban nashitat fi al-ibadati al-a'dha'u. Msaada Mwenyezi Mungu ukishuka kwenye moyo wa mtu, basi upata uchangamfu katika kufanya ibada, viungo tu. Utamwona mtu anafanya mambo ya maajabu maajabu. Nini msaada Mwenyezi Mungu? Basi ndio hao ndio ashukia inaya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asiye tusikitikie, tuteremshie inaya yake. Bwana huyu kafanya kazi katika wanafunzi wake ni huyo Sheikh Shaban. Mwingine ni Al-Allama Sheikh Khamis Al-Harithi, alikuwa Mtoni bwana huyu, namjua pia vizuri. Huyu bwana alikuwa na madrasa yake kubwa Mtoni, inaitwa Al-Ihya. Ana madrasa nyingine iko Kigamboni, kaita jina hilo Al-Ihya. Nyingine Kilwa Kisiwani, tumekwenda huko Al-Ihya. Sio kujitengeneza tengeneza tu watu na kuifanya kwamba watu wanatoa elimu. Huyu bwana huyu katoa wanazuoni, kawafundisha watu ulum alizochukua hapa, kakaa Unguja kwa zaidi ya miaka 10. Huyu Sheikh Khamis Al-Harithi katoa wanafunzi wakubwa wakubwa, watu wanazungumza wale vitukuu vile vinyinyi nyinyi vile katika daraja ya elimu, wanazungumza Kiarabu kama amezaliwa Arabuni. Mzaramo sijui nani, tubaki tu sisi hapa tulikuwa na mashehe, tulikuwa na wazee wetu wana elimu. Kafanya kazi kubwa huyu Sheikh Hamis huko Mtoni na Kilwa, tumekwenda Kisiwani huko, kuna madrasa, yaani watu wanasoma elimu sawa sawa, wanazungumza lugha kwa ufasaha. Tuna nini sisi bwana, tujigambe. Bwana huyu Sheikh Hamis leo pia kaita hauli kwake Mtoni. Ninasoma hauli ya Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhima. Sheikh Suleiman baada ya mapinduzi, msishtuke mbona nazungumza siasa, sizungumzi siasa. Baada ya mapinduzi watu wakaanza kuondoka ndani ya visiwa hivi, wakaondoka katika jamaa zake wa karibu, wakaondoka wanafunzi wake wakubwa wakubwa, akaondoka na Al-Habib Umar bin Abi Al-Habib Ahmad bin Bakar bin Smith, akaona na mimi nafanya nini hapa, na yeye akaondoka akaenda zake Kampala Uganda, kwa Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad rahmatullah alayhi. Bwana huyu tumemwona alhamdulillah, tumesali nyuma yake, pata dua zake. Alikuwa akija Magulio wakati nikisoma kwa Al-Allama Al-Ustadh Sheikh Muhammad Habib, kilala pale kabla ya hafla ya Shabani na ziara ya Sharif Said rahmatullah alayhi, tukasikia maneno tulikuwa tunasikia kwake bwana huyu Sheikh Suleiman alipokwenda huko akamwambia, mimi bwana nimeazimia kugura kuondoka Unguja, basi siwezi kukaa, nafsi yangu tena haina raha. Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad akampokea, akakaa naye, akamwambia basi nitakupangia wewe usomeshe hapo, kuna madrasa hapo Kampala. Sheikh Suleiman akakubali. Kesho yake ambayo ndio inatimu ile ijraati ile na kutia tawqit sahihi kwamba atakubali kusomesha, Al-Habib Ahmad Mashhur alilala usingizi wa kailula. Usingizi wa kailula ni asubuhi pale baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha kimo cha mkuki, sawa sawa na ila saba kwa macho yetu haya tunaona ndio, lakini masafa makubwa ni sawa sana kupita dakika 16. Kilala usingizi huu mpaka wakati istiwa, huu usingizi unaitwa kailula. Lakini sasa utasikia maneno mengi ndio walivyotuambia masufi ndani ya vitabu vyao vya tasawuf. Sasa utasikia kailula, mtu akwambia mchana baada ya kula, huu ndio usingizi wa kailula. Alilala Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, akamwota Al-Habib Umar bin Suwait, akamwambia mpe habari Sheikh Suleiman arudi Unguja tena akae mahala pangu au naibi, ima kusema akae mahala pangu au awe ndio naibu yangu. Hii Al-Habib Abdul Qadir Al-Junaidi kaitia sharti min Rawi, yani ndio mwenyewe, ima akasema mahali au naibi, arudi Unguja Sheikh Suleiman awe mahala pangu au naibu yangu. Sheikh Suleiman akarudi Unguja akafanya kazi kubwa kubwa sana, na katika wanafunzi wake wengine ni Al-Allama Sheikh Abdullah Ayub. Huyu bwana nimemuona ndugu yake Al-Allama Sheikh Muhammad Ayub bin Khamis wa Tanga, alikuwa Somesha katika msikiti wake Madina pale barabara 21, na alikuwa na elimu nyingi mpaka alipotoka hapa. Tazama watu walipokuwa watu wenye elimu wanavyodharauliwa. Alipotoka hapa akaenda kule maisha, unajua maisha yake yanawatinga sehemu nyingine, hususan kwenye sehemu za dini, maisha yanakuwa magumu. Akaondoka Tanga akaenda zake Arusha, kapanga nazi, akawa anauza huyu bwana, kapanga nini nazi. Akapita Alhabib Alalama Said Ali Badawi rahmatullah alayhim ajmain, akamuondosha pale, akamwambia haiwezekani wewe uuze nazi, haiwezekani abadan uuze nazi. Akamtoa akampangia kusomesha, kisha akarudi zake Tanga. Katika wanafunzi wake huyu pia ni wakwe zangu, wale wakwe zangu yule mmoja Alalim Said Hussein bin Said Hashim Almusawa, hivi sasa ni mgonjwa, tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu ampe shifaa, ampe uzima na afya yake. Bwana huyu alisema kwamba Sheikh Abdallah alikuwa akituambia, mimi na elimu nyingi, mimi na elimu nyingi mimi, lakini nasema, na alikuwa akisoma kwake, akisomeshwa mantiki, akisomeshwa balagha, ni fani za kuumiza kichwa, lakini kwa nyepesi kabisa. Hawa masheikh sasa hivi hao vitu kama hivi ndio vinapigisha kelele na vinawapa tabu, ndio wanavipinga kwa sababu hawaviwezi, kwa hivyo wameamua kuvipinga. Kwa hivyo katika wanafunzi wake Sheikh Suleiman Al-Alawi hao basi wako wengi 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 sana wanafunzi wake. Pia Mufti Sheikh Harith bin Khalif wa hapa wanafunzi wake, Mufti wetu huyu Sheikh Saleh Kaabi wanafunzi wake, Mufti alikuwa Ngazija Said Tahir rahmatullah alayhim, wote wameshakwenda mbele ya haki, wote wanafunzi wake Sheikh Suleiman Al-Alawi. Sheikh Suleiman Al-Alawi alisomesha Muslim Academy Mahad al-Islam. Al-Allama Al-Habib Ad-Da'iya ila Allah Said Umar bin Said Abdallah bin Sheikh Abubakar bin Salim rahmatullah alayhi anasema mimi huu mwalimu mkuu huu principal wa kutoa ndani ya chuo hichi mimi sistahiki. Alimwambia Al-Allama Sheikh Suleiman Al-Alawi, hili cheo hichi ni chako wewe, lakini hawa wazungu wametaka mimi kwa sababu mimi nina vyeti vya skuli, lakini wewe ndio unastahili kuwa ndio mwalimu mkuu wa chuo hichi. Bwana huyu katika wanafunzi wa wanafunzi wake kila tulipokwenda, anasema Al-Habib Ali Badawi alitunga kitabu cha Masala Dhawil Arham Rudatul Arwah. Alipokitunga akamuonyesha Sheikh Suleiman Al-Alawi, akakitizama akamwambia, basi uzuri kitabu hichi wasomeshe wanafunzi hao. Al-Habib akawa anasomesha, lakini kuna baadhi akipita Sheikh Suleiman huwa akamwambia, hapa uzuri ungeandika hivi, akakisahisha akitengeneza Al-Habib Ali Badawi. Wala hatusemi kwamba yeye ni mpungufu kuliko Sheikh Suleiman, la, lakini kuonyesha namna alivyobobea huyu bwana katika lugha. Kisha akisomesha tena anambia, hapa itakuwa uzuri lau utaandika kitu kadha kadha, kama ni adabu watu wanapofahamishana. Sheikh Suleiman Al-Alawi alikuwa akiwaheshimu sana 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 masharifu na akiwaadhimisha, akiwa akifunza huyo anaanza kusema mambo ya sharifu, akifanya hivi akijua nini maana ya kuwaheshimu watu wao, nini maana ya kuwafanya ihtiramu na kuwaadhimisha, mkubwa na mdogo akimheshimu. Sheikh Suleiman Al-Alawi mwanafunzi aliyekuwa sharifu, awe mkubwa awe mdogo, awe atakavyokuwa, akimheshimu. Al-Habib Abdul Qadir Junaidi rahmatullah alayhi anasema bwana huyu akikutana na hawa masharifu anawaheshimu haya ya kuwaheshimu, na akiwa mbele ya Habib Omar bin Smaiti kapiga mfano kama mtumwa yuko mbele ya bwana wake, hatikisiki mpaka itoke amri ya bwana wake amwambie hivi, basi ndio yeye mbele ya Habib Omar bin Smaiti Sheikh Suleiman Al-Alawi. Adabu alizokuwa nazo na heshima yake, na ndio akapanda vitu kama hivi vya maajabu maajabu, watu itakuwaje hivi? Hivi ndio vitu vilivyowapandisha watu hubu Ahlul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wengi waliokuwa na mapenzi haya Mwenyezi Mungu akiwapandisha mpaka wakati wengine wanatisha, watasema hao wametufanyia sisi ngazi za kwenda juu. Katika hao ni kina Imamu Nawawi, Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Hawa ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wapenzi wa Ahli Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kila alikuwa ni mkweli katika kumpenda Mtume sallam na kuwapenda Ahli Baiti Rasulillahi sallam atapanda daraja, atapanda daraja tena ya hali ya juu. Bora we amesoma aijue dini yake. Hii kuna vitu vinapeleka mtu daraja juu, sio kwamba kwa elimu nyingi.
Sio kwamba ati kwa sababu ya kwamba wazee wangu walikuwa mashekhe, ni takwa yake mtu alikuwa. Sasa huyu Sheikh Semani huyu alikuwa ni mfano bora. Ushehe wote alikuwa nao wanafunzi wake, kina wazee wetu Said Ali Kulateni, Said Shibli akiwaita kwa Sayyid, huyu babangu huyu pengine alikuwa na uwezo kumzaa umri, lakini akamwita Said Ali, Said Ali. Kwa nini mtu Said Ali mwanafunzi wake? Alikuwa na mapenzi na wanafunzi wake, kila mwanafunzi akimwona huyu shekhe ananipenda mimi, mpaka alifika hali akamwambia mzee wetu Said Ali Kulateni rahmatullah alayhi, mimi ninavyokupenda wewe, natamani hii elimu yangu ingelikuwa ni chakula nikutie nacho mdomoni, nikulishe elimu yangu yote nikupe wewe. Mapenzi yake alivyokuwa anapenda Ahli Bait Rasulullah na namna alivyokuwa akimpenda mzee wetu. Bwana huyu alikuwa mgonjwa mwishoni tena wa uhai wake, na waliokuwa naye hasa ni wazee wetu Said Ali Kulateni na Said Shibli, wakaenda naye mpaka Dar es Salaam, wakaacha majumba yao, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakaacha shughuli zao, na wao wana shughuli zao za kusomesha msikitini. Haji mwanafunzi hapa ila Sheikh Semani mtambilisha kwanza Said Ali Kulateni akasomesha, akasomesha wale wanafunzi ambao wakifanya kazi majumbani, wakifanya kazi bandarini kwa wachukuzi, wakija hapa kazi yao ikiwa mzee wetu na Sheikh Semani. Wakakaa nayo Kibungusa Dar es Salaam mpaka tena kwa wakati umefika, wakaja naye hapa hapa mpaka Mwenyezi Mungu amechukua. Walikuwa Kibunguza ni hawa na kuna kama na wengine, lakini hujitokeza watu, mtu akasema maneno ya maajabu maajabu. Sheikh Semani kafa kwenye mapaja yangu, akasema sara Sheikh Semani kafa kwenye mapaja yangu. Kanaambia bwana mmoja waziri kule, bwana Athmani, Mwenyezi Mungu ampe afya na siha, sasa hivi mgonjwa. Anasema mimi nimetoka kwa shekhe, nimekuta Said Ali kakaa chini pale, anamruhusa mtu kwenda juu. Nikamwomba naomba ruhusa nitapata kumwona shekhe, akamwambia kwa nini sipati? Anasema kapanda juu kwa shekhe, nyumba hii hapa. Anasema nimekwenda nimemuona Sheikh Semani anang'ara mweupe, anatoka nuru. Na kwa nini asing'are? Na mtume wali wa Mwenyezi Mungu, mtu mwanachuoni mkubwa, mpenzi wa Mtume sasa, mpenzi wa Ahlul Bait, kwa nini asing'are? Anasema nikaenda akaniombea dua. Basi ni mengi mambo ya Sheikh Semani. Tumesema siku zote tunasema tukitaka kutaja mambo ya bwana kama hawa hatuyamalizi, hususan mimi kabisa sina ujasiri, sina kiwango cha kuweza kuwazungumza mabwana kama hawa. Kwanza jitazame mwenyewe, lini naweza kujizungumza changu mimi? Changu mimi siwezi kukizungumza, vipi nizungumze cha hao? Lakini imebidi ma la yutraku kulluhu la yutraku kulluhu, kila ambacho hakipatikani chote hakiwezi chote. Haiwezekani tufanye hali tuyamaze tu haula Sheikh Semani, tusome khitma, tusome tahlili, tasbih, tutoke tuzungumze. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukataja watu wema inashuka rehma. Na haya ndio mafunzo tuliyopata ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, ndani ya sura Maryam, wadhkur fi kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wadhkur fi kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati wa zakati wa kana inda rabbih mardiya wadhkur fi kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Qur'ani inatufundisha kuwataja wenzako Mwenyezi Mungu na sifa, amali zao na mambo yao, na sisi tutaje mema ya mabwana kama hao. Tukitaja Mwenyezi Mungu ataturahamu, atatuondoshia majanga mazito haya tulikuwa nayo, atatuondoshia dhiki, atatunawirishia majumba yetu na miji yetu, atatuondoshia mitihani, atatutizama na sisi atusikitikie, kumbe hawana wakubali waja wangu. Basi Mwenyezi Mungu ateremsha rehema zake. Wala tusisikilize wakuzi waliotuambia kwamba haifai kusoma hauli, haifai khitma. Tutasoma hauli mpaka kiyama kitasimama inshallah taala. Kija sisi, watakuja wenzetu, watakuja, watazungumzwa daima hawa watu wema. Huyo ndio Sheikh Semani Al-Alawi, amekufa mwaka 1390. Ile mwaka 1303 ile takriban, kaandika Al-Habib Abdul Qadir Junaidi, sio bidhabti, anasema takriban, lakini ya kufa ni 1390 tarehe kama ya leo 26 Safar mwaka huo. Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Semani Al-Alawi, yeye na mashehe wake na wazee wake na wanafunzi wake, na sisi Mwenyezi Mungu aturahamu kwa baraka zao, kwa baraka zake bwana huyu. Mwenyezi Mungu atusikitikie, atuondoshee hili janga la corona limerudi tena, janga la corona limerudi tena, lakini Mwenyezi Mungu katutoa hofu ndani ya nyoyo zetu.
Basi iwe hivi hivi, tusiwe na babaiko, tujue huu ni mtihani kubwa, turudi kwa Mungu. Kubwa ni kurudi kwa Mungu. Turudi kwa Mungu, kaleta istighfari. Watu waliofanya dhulma wakadhulisha dhulma mambo ya watu, basi Mwenyezi Mungu atateremsha rehema zake. Akishikilia mtu dhulma, akishikilia mtu kumuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakaza bolti, na bolti za Mwenyezi Mungu zikikazwa, usiulize tena inatumika playa gani au spana gani. Tutashika adabu sisi wenyewe mpaka tutafahamu. Kuna watu huko walikuwa wanataja Mwenyezi Mungu walikuwa kiwanja mwaka mara mbili, lakini wakawa hawagutuki kama wanafanya mitihani. Sisi tulikuwa nayo ni mitihani. Kwa baraka za Sheikh Suleiman Alawi, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Kuna watu wametusia wanataka dua, hususan katika hafla kama hii ya bwana huyu. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atuondoshee madeni, atuondoshee mitihani. Alioonjwa Mwenyezi Mungu amaafu, aliokuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, aliokuwa na haja Mwenyezi Mungu akidhie haja yake, aliokuwa na matatizo amwondoshe matatizo yake. Wagonjwa wa Kiislamu waliokuwa majumbani, waliokuwa mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifa, wainuke endelee na shughuli zao. Waliokuwa marhamu, waliokuwa wamekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarahamu kwa baraka ya Sheikh Suleiman Alawi na masheikh zake. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Tukifika wakati wetu tufe mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu atupe mwisho ambao tutakuwa tunatajwa kwa wema. Mtume katuamrisha, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, wakufu an masawihim, jizuieni na maovu yao kuyataja. Kitaja mema ule maiti kule anakuwa watu wanakusema kwa uzuri huko, ndio nazidi kutekeleza na kupambiwa. Na akitaja kwa ubaya anakuwa je, sikiliza mambo huyu huko, watu wamefurahi ajabu kuondoka kwako wewe, kibano kinaendelea. Na hadithi nyingine pia Mtume akituambia, la tadhkuru hartakum illa bikhairi, msiwataje wafu wenu, waangamizo wenu, yani walokufa, illa bikhairi, illa bikhairi. Mwenyezi Mungu atuwafikie na tuwaadhibishe hawa mabwana waliokuwa ndani ya kisiwa hivi, waliokuwa wametoka japo kama wamekufa nje ya nchi wengine, na ulamaa wote. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwaheshimu, tuwatukuze, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zao wote hawa tuliwataja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum.